Bila shaka mtazamaji, imebakisha dakika 2 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, moja kwa moja kutoka hapa katika chumba cha matangazo. Karibu kwenye upeo wa TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Usiku wa leo tuna mengi ambayo tumekuandalia kwenye chumba chetu cha habari, lakini kwanza kabisa wacha tupate yaliyomo. Yaliyomo kwenye upeo wa TV47. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen apuuza madai ya uvamizi wa Mandera na vikosi vya Jubaland. Waziri wa afya Aden Duale asisitiza kuwa serikali imetoa fedha kwa hospitali ya St Mary's ili kulipa deni zitakazoiwezesha kufunguliwa. Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja azuru kijiji cha Kwa Binzaro huku miili zaidi ikiendelea kuchimbuliwa katika eneo hilo. Naam, bila shaka mtazamaji unafuatilia matangazo haya kupitia kwenye mtandao wa TV47, mtandao wa YouTube na pale kwenye mtandao wa Twitter ni @TV47KE, na ambapo nitakuwa na kupasha mengi zaidi, hasa taarifa ambazo tumekuandalia usiku wa leo. Kumbuka nitakuwa na kujuza mengi zaidi kwenye taarifa hii na ambayo nitakuwa na kujuza kwa kina zaidi. Lakini tunaanza na hospitali ya taarifa ya kwanza ambapo hospitali ya St Mary's Mumias ambayo imekuwa imefungwa kwa kipindi cha miezi 3 inatarajiwa kufunguliwa tena ndani ya wiki 2 kufuatia agizo la waziri wa afya Aden Duale ambaye amesema kwamba serikali itasambaza shilingi milioni 14.3 kupunguza deni linalodaiwa hospitali hiyo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba waziri Duale amesema kuwa fedha hizo zitalipwa kabla ya tarehe 14 ya mwezi huu ili kuruhusu huduma kurejea katika hospitali hiyo. Aidha, hospitali hiyo imethibitisha kuwa tayari imepokea shilingi milioni 98 kutoka kwa mfuko wa kitaifa wa bima ya afya ya SHA.
Siku 4 baada ya usimamizi wa hospitali ya St Mary's Mumias kudai kuwa wamepokea tu shilingi milioni 9 kutoka bima ya SHA, Kasisi Joseph Obanyi hii leo amejitokeza na kubadili msimamo wake akikiri kuwa wamepokea shilingi milioni 98 kutoka SHA.
From December of 2024 to August of 2025, the SHA has disbursed a total of 98,671,567.
Usimamizi wa hospitali ya St Mary's Mumias pia imedokeza kuwa inadai bima ya SHA shilingi milioni 35.
10 million of the claims have still to be verified. So it means that we have to continue engaging with SHA, but I can confirm that we have had all the money.
Before 14th. In fact, we start paying him on Friday, his balance, and 14th, when the circle is being paid, money amounting to 14.3 million. The other balance, we have shown him how we are going to verify with him.
Mgomo wa wahudumu wa afya katika hospitali ya St Mary's unasemekana kusababishwa na deni kutoka bima ya zamani ya NHIF ambayo ilifika shilingi milioni 143.
And that is able to help us to be able to engage the workers to return to work so that the people can be served.
Hospitali za ngazi ya pili na tatu katika kaunti ya Kakamega zimepokea shilingi milioni 75 na zinadai bima ya SHA shilingi milioni 72, huku hospitali za ngazi ya nne zikipokea shilingi milioni 119 na kudai SHA shilingi milioni 55, na hospitali za ngazi ya tano zikipokea shilingi milioni 250 na kudai shilingi milioni 166.
For Kakamega County, we have a total of 293 million shillings, which are pending bills for SHA.
We will pay him 100 million shilling, and all the other balances remaining, we have agreed with him why and how they will be verified, And how they will be paid.
Haya yakijiri, serikali kuu imetangaza kuwa italipa deni ya shilingi bilioni 5.3 kutoka bima ya zamani ya SHA chini ya miezi miwili, huku hospitali zinazodai bima ya NHIF zaidi ya shilingi milioni 10 zikihimizwa kujitokeza katika shughuli ya kupiga msasa madeni hayo. Elizabeth Atieno, TV47.
Naam, asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Tukiachana na taarifa hiyo, kwa sasa tunazamia taarifa kuhusiana na mahakama ambapo mwanafunzi wa chuo kikuu anayekabiliwa na mashtaka ya kudukua mifumo ya kampuni za bahati nasibu nchini na kujitumia zaidi ya shilingi milioni 11 ameachiliwa leo kwa bondi na mahakama ya Nairobi. Seth Mwabe, mshukiwa wa udukuzi wa mitambo ya kampuni hizo, ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 baada ya hakimu wa mahakama ya Nairobi Mike Ekubi kukataa ombi la mkurugenzi wa mashtaka la kuendelea kumzuilia. Hakimu Ekubi alieleza kuwa upande wa mashtaka umeshindwa kutoa sababu za msingi za kuendelea kumweka rumande mshukiwa huyo. Hata hivyo, alitoa onyo kali kwa Seth Mwabe akimtaka kutoingilia au kuathiri uchunguzi unaoendelea. Vinginevyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Liberty. I find, and as I stated and as I asked the IO, it is evident that the suspect or respondent has no control of what the IO elucidated as part of his investigations. So I hereby not allow that application. So I'll admit the suspect respondent to a bond of Kenya shillings 1 million with a surety of a similar amount. Alternatively, a cash bail of 500,000 conditional upon him availing three contact persons.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo kwa sasa tunaelekea maeneo mengine na ambapo kanisa Katoliki likiongozwa na Askofu Mkuu Philip Anyolo limeungana na huduma za magereza pamoja na viongozi wa serikali ili kuzindua kampeni ya vitanda vya tabaka tatu kwa lengo la kurejesha heshima ya wafungwa wa kiume kwa kuhakikisha kwamba wanapata vitanda vya kutosha vya kulalia. Kwa miongo kadhaa wafungwa wa kiume wengi wamekuwa wakilala sakafuni kinyume na kanuni za Mandela. Katika dhifa ya kuchangisha fedha jijini Nairobi, viongozi walihimiza ufadhili wa vitanda 20,000 ili kuanzia gereza la Nairobi West. Waziri Kipchumba Murkomen aliahidi mageuzi pamoja na nyumba 28,000 kwa maafisa wa magereza chini ya mpango wa nyumba nafuu. Katibu katika idara ya huduma za marekebisho ya kitaifa Bi Salome Beacco alisisitiza kuwa mageuzi haya hayawezi kufanikiwa bila kuheshimu utu wa msingi. Kwa upande wake, Askofu Mkuu Philip Anyolo alisema kwamba kanisa lina wajibu wa kiroho na kijamii, akisisitiza kuwa huduma kwa wafungwa ni njia ya kuponya majeraha, kurejesha utu na kutoa nafasi ya pili kwa walioteleza. Kampeni hii tayari imekusanya zaidi ya shilingi milioni 9, hatua ya kwanza kuelekea mageuzi makubwa.
Kenya has made a commendable strides in decongesting prisons through collaborative criminal justice reforms and the adoption of the community-based alternatives such as the probation and aftercare. And the director of probation is here. Currently, about 59,000 offenders are serving non-custodial sentences spread across 148 probation stations. However, limited resources continue to hamper efforts to improve conditions, as evidenced by the shortage of beds in our correctional facilities.
Of the state. And they are the guests of the state, they are our guests. So we can take care of them in the best way possible. And this event has begun not just today. We have been also accompanying in helping the prisoners all through. I remember in my youthfulness, I was in charge of the discipline services and also prisons for many years. Such. And some moment, maybe we can do that to take care of our prisoners, to take care of people stay on the fringes of lives in our midst, is also to take care of God's presence in our midst.
Whether they have been proven guilty or not. 48% of our inmates are actually remandees. So they are actually innocent until proven guilty, which is approximately half of the inmates in prison. And all of them suffer the same fate. They have no beds. And so the congestion is very bad. And so it is with that context that I decided to do a Thanksgiving, and my kind of Thanksgiving is to do a fundraiser so that we can equip the prisons with bed. In Nairobi West, which was our initial starting point,
Cha ODM katika kaunti ya Nairobi wamekaribisha hatua ya wawakilishi wadi katika bunge la kaunti kukubali kuondoa hoja ya kumbandua mamlakani Gavana Johnson Sakaja. Wabunge hao wakiongozwa na mwenyekiti wao mbunge wa Makadara George Aladwa, wakizungumza katika kikao na waandishi wa habari, wamesema kwamba hatua hiyo itarejesha utulivu katika kaunti ya Nairobi na kumpa nafasi Gavana Sakaja kuwafanyia wana Nairobi kazi, huku wakiapa kufanya kazi na Gavana Sakaja. Wabunge hao hata hivyo walimtahadharisha Gavana Sakaja atekeleze matakwa ya wawakilishi wadi, la sivyo atajipata mashakani tena.
We, the members of parliament from Nairobi City County, stand in solidarity with our governor, Sakaja Johnson, during this simmering period of turbulence. While we pray and hope that dialogue is given a chance, we want to thank our county assembly members and to appreciate that they've agreed to do dialogue.
Na kwa Governor Sakaja, sasa mpira iko kwako, ni wewe sasa ujumuike, uweze kubadilika, tuone kwamba yale mambo yamesemwa, malalamisho yale yaliwekwa jana yameweza kuhudumiwa, na ma MCAs pia warudi katika mitaa wafanye kazi. Hataki sasa watu wa Mangamange town.
Let us pray that what the President and the Right Honorable Raila Odinga did gives him a lifeline, but that lifeline should not be taken for granted. He could end up back in ICU, back in HDU. It's time for him to focus on actually uniting the leadership of Nairobi to deliver services to the citizens of Nairobi.
To the MCAs, hold your horses for now. Let's talk more. Let's embrace each other. Let's give the governor a chance to deliver and work with you much more closer than maybe it has been purported that he has neglected you.
Remember when Sonko was impeached, we had a lot of problems within Nairobi, and us as the leaders of Nairobi, we want service delivery. Service delivery can only come in an environment where we have peace. And this peace comes when the leadership work together.
Na mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba waziri wa elimu Julius Ogamba amewahakikishia wazazi na wanafunzi kuwa mpito kuelekea taasisi za elimu ya juu umefadhiliwa kikamilifu na rasilimali tayari zimetolewa. Akizungumza wakati wa ziara yake katika chuo cha mafunzo cha kiufundi cha Masai Mara katika kaunti ya Narok, Waziri Ogamba alieleza kuwa ada za vyuo vikuu vimepunguzwa kati ya asilimia 15 hadi 40, huku tathmini ya kila mwanafunzi ikitumika kubaini mchango kulingana na uwezo wao. Waziri huyo alisema kuwa wanafunzi 144,000 kati ya 183,000 tayari wamejiunga na taasisi 39, huku waliobaki wakitarajiwa kujiunga katika wiki zijazo. Amewasihi wanafunzi kuwasilisha maombi ya mikopo na ufadhili kabla ya tarehe 14 Septemba. Ogamba alibainisha kuwa serikali inalenga kuongeza idadi ya wanafunzi katika taasisi za TVET kutoka 700,000 hadi milioni 2, akisisitiza kuwa mtaala unaozingatia mahitaji ya soko unawasaidia vijana kupata ajira.
You know that we reduced the school fees from the school fees of programs in the universities by between 15% and 40%. We also did an individual assessment of the capacity of the students undertaking these programs so that we are able to determine what each particular student is capable of paying. The principle behind this being that no student who is eligible to study in the university should miss university because of lack of resources. I know there could be issues relating to capitation, which we actually received last week, but we decided that we need to verify the data that we are getting so that we release the resources to cover the number of students that are in those institutions, so that we avoid this issue of money maybe being released and it's discovered later on that it was released to an institution that does not exist or for numbers that are not correct.
Mbali ya taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba kama njia mojawapo ya kuimarisha sekta ya utalii nchini, serikali kupitia Wizara ya Utalii imehakikishia mamlaka ya kudhibiti utalii TRA kuwa itatoa msaada kwa lengo la kuboresha sekta hiyo na kuongeza idadi ya watalii wanaoitembelea Kenya.
Waziri wa Utalii na Wanyamapori Bi Rebecca Miano amehimiza mamlaka hiyo ya TRA kuendelea kuweka mazingira bora ya kipekee na ya kuvutia watalii kwa lengo la kuongeza mvuto wa Kenya kimataifa kama kivutio cha pekee cha utalii. Aidha, Miano ameahidi kuwa serikali itaendelea kuimarisha mamlaka hiyo ili iweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
We will have a regulated sector where we shall have classified hotels, where guest experience will be improved, which will in turn create employment for Kenyans, and which is, to me, is key and a staple sector because we need as many guests as possible for us.
We have developed more than 20 standards, and that is what we are rolling out currently. We have accredited more than 1,600 facilities. Waziri, we are looking forward to improving our brand visibility. And if you look at the vehicles that we are now launching, it is branded, just to improve on that.
Have elevated. Please regulate that happiness, ensure it is there, ensure it is a lot, and that will pull visitors and enhance the global appeal for our destination. Today's event demonstrates the government's commitment to strengthen TRA's capacity to better deliver on its mandate.
Na bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa itakuwa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amekanusha madai ya kuwepo kwa vikosi vya usalama kutoka Jubaland vilivyodaiwa kuvuka mpaka na kuingia nchini Kenya na kuanzisha kambi ya kijeshi katika kaunti ya Mandera. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba gavana wa Mandera Mohamed Adan ametangaza hadharani kuwa vikosi hivyo vya Jubaland vimekita kambi katika shule ya msingi ya BP1, hali iliyosababisha kufungwa kwa shule hiyo. Waziri Murkomen amesisitiza kuwa Kenya na Somalia wana uhusiano mzuri wa kidiplomasia na kwamba uchunguzi rasmi umeanzishwa kufuatia madai hayo.
Huku hali ya taharuki ikiendelea kutanda katika kaunti ya Mandera kufuatia madai ya uwepo wa vikosi vya kijeshi vya Jubaland nchini.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amepuuzilia mbali madai hayo ya uwepo wa vikosi hivyo nchini.
I cannot confirm now whether they were forces of where, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know is it forces, is it civilians and so forth.
Akiwahakikishia Wakenya usalama wa taifa, Waziri Murkomen amesema kuwa asasi za usalama zinaendelesha uchunguzi kubaini ukweli wa tetesi hizo.
It's also important to note that such security issues are handled in as security issues. So if we reach a stage where there is any challenge, we will tell the country. But at the moment, we don't have any difficulty. The complaints that have come from citizens, the question of occupation of school, there is no school currently being occupied.
Murkomen akisema kuwa wanaodaiwa kuingia nchini si wanajeshi bali ni raia wa nchi jirani ya Somalia wanaotoroka vita vinavyoendelea nchini humo. Murkomen akisisitiza kuwepo uhusiano mwema baina ya Kenya na nchi jirani ya Somalia.
Every time there is a conflict in the Somalia side.
Naam, samahani kwa hitilafu hiyo ya kimitambo. Kwenye taarifa nyingine ni kwamba Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja leo hii amezuru kijiji cha Kwa Binzaro katika kaunti ya Kilifi. Anajiri wakati shughuli za ufukuzi wa miili umesitishwa hadi wakati upasuaji wa miili uliofukuliwa kwa sasa itakamilika. Kwingineko ni kwamba maafisa wa magereza wamepinga madai ya Mackenzie kuwa maisha yake yamo hatarini. Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba kamati maalum ya kiufundi imeundwa rasmi ili kuratibu ushirikiano unaohitajika kuimarisha sekta ya michezo nchini. Hatua hiyo ilitangazwa mapema leo katika kongamano lililoongozwa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Kongamano hilo liliwaleta pamoja maafisa wa shirikisho la soka la Kenya FKF, viongozi wa vyama vya michezo na wadau wakuu kutoka sekta binafsi. Lengo kuu likiwa ni kujadili mustakabali wa michezo nchini, ikiwa ni pamoja na uwekezaji mkubwa katika miundombinu, kukuza vipaji vya vijana na kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Serikali imeweka wazi dhamira yake ya kugeuza michezo kuwa injili ya maendeleo ya kitaifa, chanzo cha ajira kwa vijana na mshikamano wa kijamii.
Therefore, the thing that is standing before us and where Kenya belongs is two things: leadership and a plan. I don't think resources is a problem. We have enough resources, both in government and in the private sector.
They remained strong, to continue to support sports in our country, and the initiative to bring them together, I'm sure, is going to energize their contribution, but also elevate a symbiotic relationship between the corporate government and the federation to ensure that we inspire the talents in our country.
A journey towards ensuring that we have a successful campaign during the 2027 Africa Cup of Nations, which is way, way bigger than the competitions we've just hosted. Your Excellency, through your support, through your collaboration with your office and the ministry, we have made great strides in reforming the federation, in ensuring that we've brought credibility back into this institution.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya michezo, kwa sasa imekatika dakika 23 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo, mie sina la ziada na tamatisha taarifa za Upeo wa TV47. Mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Catherine Simaloe. Na kutakia usiku mwema, lakini kama kawaida, kama dawa, kila siku ya Jumatano Dr. Ofweneke atakuwepo studioni, kwa hivyo usibonyeze kidude. Alamsiki.